Vipi mpenzi mtazamaji wa Daily News Digital, nakukaribisha sana kwenye uchambuzi wa magazeti wa leo, ikiwa ni Alhamis ya Februari 27 mwaka 2020. Karibu sana tuziangalie habari ambazo zimepewa kipaumbele kwenye kurasa za mbele, lakini pia kurasa za nyuma za magazeti yetu ya HabariLeo pamoja na Daily News kama tunavyofanya kila asubuhi. Jina langu ni Janet Mesomapya. Naanza moja kwa moja na gazeti la Daily News, kurasa ambayo una habari kubwa inayosema jeshi la gundua silaha za vita kambi za wakimbizi, ni kubwa hiyo, lakini pia hospitali za rufaa kuanza upasuaji wa matiti bila kuliondoa titi lililoathiriwa na saratani, ni nyingine pia hiyo kubwa. Na Samia asisitiza usawa wa kijinsia, ni makamu wa rais huyo Mama Samia Suluhu. Unaweza ukasoma habari hii kama utapata nakala ya gazeti hili. Kwa upande wa michezo na burudani, kubwa ni Yanga Simba za tinga robo fainali kombe la shirikisho. Lakini pia wawekezaji wajitolea kuwekeza kwenye soka la wanawake nchini kupitia TFF. Pia ni nyingine hiyo utaisoma kwenye gazeti hili. Mafunzo ya mpira wa kikapu kwa vijana yaanza Mwanza, na bondia wa Tanzania apigwa azima matumaini ya kufuzu Olympic. Pia nyingine hiyo ambayo imetokea kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Daily News. Kwa upande wa HabariLeo, Kabudi aielezea dunia mabadiliko sheria tatu. Unaweza ukasoma pia habari hii kwenye gazeti hili. Nyingine ni serikali ya mapinduzi ya Zanzibar kujigharamia uchaguzi mkuu mwaka huu 2020. Pia nyingine hiyo kubwa. Corona ilivyoathiri biashara Kariakoo, wafanyabiashara hapo wameongea. Lakini pia JWTZ yakamatwa, kumradhi, yakamata silaha za kivita makambi ya wakimbizi. Pia nyingine hiyo kubwa kwenye ukurasa wa mbele wa HabariLeo. Michezo na burudani na kuletea habari kubwa inayosema Yanga yaifuata Simba kombe la FA. Lakini pia kocha Simba aipotezea Yanga, pia ni nyingine hiyo kubwa. Mkude Masau waburuzwa kwenye kamati ya nidhamu. Na ya michezo ya kimataifa ni Sharapova astaafu kucheza tennis. Ni nyingine pia hiyo ambayo utaisoma kwenye gazeti hili la HabariLeo. Ukipata nakala ya magazeti haya mawili, Daily News na HabariLeo, utasoma si tu habari hizi ambazo nimekusomea hapa, vichwa vyake vya habari, lakini pia nyingine nyingi ambazo zimeandikwa kwenye kurasa zake za ndani. Nikukumbushe tu uendelee kuhabarika nasi kupitia YouTube channel yetu ya Daily News Digital. Cha kufanya ni kusubscribe, lakini pia kutembelea tovuti zetu za HabariLeo, Daily News na Sport Leo, pamoja na kurasa zetu za mitandao ya kijamii, yani Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Asante sana kwa kuwa nami kwenye uchambuzi wa magazeti wa leo. Jina langu ni Janet Mesomapya. Siku njema kwako.